Kama signal haijaondolewa yule mama, yule msichana hatazaa. No. Sasa yule pale naye mali aliolewa ni wale wale, katembezwa katembezwa, kasema hii maneno iko nyumbani. Sasa hai mama, zungumza na msichana wako. Kazungumza, "Ah, mimi nilisahau, mnanisamehe, maana wamekuja mpaka peke mkakajua, maana walitoa pesa nyingi na mali nyingi, toa na mang'ombe na mangamia. Ya, nilisahau, hani kitu kidogo ha eh. Hii hata mwezi ujao fika mwezi fulani mtapata mtoto." Mama watu kafungua kamba chanaka kanda kapata watoto. No. Sasa madhabahu kama madhabahu hata wengine unasema na hiyo kitu ambacho saa ingine, kwa mfano, acha niwaelezaga mambo mwelewe. Sasa kama mama yule alifunga wasichana wake wasizae kabla hawajaole, ije ikuwe bahati mbaya yule mama afe, eh?
Ndio leo.
Niambie bana, sio sana iwe bahati mbaya yule mama afe, ndio unaona wakienda kwa manabii wanatabiriwa umerogwa na yule mama hakumroga, alimsaidia asizae nje.
Mhm. Amen. Na mama.
Sema eh? Yule mama alimsaidia msichana wake asizalie nje, lakini sasa yule mama bahati mbaya akakufa, atabaki hivyo hivyo.
Nje.
Pengine akutana na mambo ya Mungu aelewe, afundishwe, ndio ile kitu idisconnectiwe, ndio apate watoto. Bila hivyo hakuna.